Zaidi ya wasichana na kina mama 70 wamefuzu hii leo katika taaluma ya ususi na ulimbwende katika chuo cha mafunzo cha urembo cha Mikindani. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika ukumbi wa kijamii wa Mikindani, msimamizi wa chuo hicho Evelyn Akinyi amewapongeza mahafala kwa kutimiza ndoto yao katika taaluma hiyo. Aidha, Akinyi amesema chuo hicho kimekuwa mstari wa mbele kuwawezesha wasichana na wamama wachanga ambao wamekuwa wakisaidiwa na mashirika mbalimbali kama vile USAID na Shofco.
Hii shule tulianza mwaka 2019 Mei, tulikuwa na majukumu ya kuempower wasichana katika mitaa. Nilikaa nikaangalia, nikaona wasichana wengi mitaa hawana cha kufanya, wengine wanarandaranda, wengine wamemaliza shule, na since mtu akimaliza shule kama form 4, ukiangalia hii sasa maisha saa hizi ile ambayo iko juu ni mama market ya beauty. So nilikaa nikaangalia sana, nikafikiria, nikasema wasichana wamekaa mtaani, wengine wa single mothers, wengine vulnerable, na hakuna wa kuwasaidia. Nikawachukua nikaanza nao kwa empower. Na shule yetu huwa tuna empower wasichana mostly kama ni fee, we just pay for some students, tuna empower wengine free, wengine wanalipiwa na miradi. Shule yetu tuna miradi kama USAID na support, USAID na Shofco. Hao wametushikilia mkono, wanachukua wasichana katika mitaa, wanatuletea, tunawatrain. After training ya wasichana wetu, tunahakikisha msichana ametoka hapo kwetu na ako na kazi.
Wakati huo Akinyi ametoa wito kwa hisani kujitokeza zaidi kusaidia katika upatikanaji wa vifaa, upanuzi wa shule na vilevile sehemu za malazi ya wanafunzi hao, ikizingatiwa wanatoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Mombasa.
Msichana anatoka mbali na shule iko mbali. So transportation ya mama kama kukaa huwa ni ngumu. Sasa ningeomba kama naweza pata kama nyumba wanaweza ishi. Jambo la pili, shule imekuwa ndogo, wasichana ni wengi. Sasa ningependa kama serikali tusaidie na mahali tutapata mahali tutajenga, kwa tukafanya mambo mengi zaidi. Kwa sababu community yetu wasichana wako wengi na hawana pa kwenda. Shule kama mzuri hapa Mikindani, hapa Jomvu ni Mikindani College. Jambo la tatu ambalo changamoto ya mwisho ni vifaa. Tuna upungufu wa vifaa kama hizo mashine za kusonga nywele, hizo blow dry, hizo za facial steaming. Wanafunzi wako wengi na vitu ni kidogo.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwalimu Patricia na wazazi waliohudhuria hafla hiyo.
Mimi ni madam wa Mikindani Hair and Beauty College. Hao wanafunzi wenye wana graduate siku ya leo wamepitia kwa mkono yangu kama mwalimu yao. Nimekuwa na wao, unapata kuna mwanafunzi anakuja pale, anakuja ajui chochote, ajui hata kushika nywele, ajui anything, lakini unamfanya unamtoa pale kwa zero, unamweka mahali. Mimi nimefurahi nikiwaona leo hao wanafunzi wamegraduate na nimefurahi sana nikiona wamevaa hizi nguo. Sio rahisi, hii kazi iko na challenges kubwa sana. Kama mwalimu napitia challenges kubwa kwa sababu wengine ni wazazi kama mimi, wengine ni wasichana wako na challenges.
Mikindani Hairdressing is the best college to be. Nimeleta watoto mahali hapa, wamesoma, wamefundishwa. This is a career job, is a career study because wako na walimu wazuri, wanafundisha, wanaelimisha our kids. Me, I advise parents who are outside there, walete watoto wao katika hii shule. Hii shule imefanya mambo mema. Hii shule walimu wanafundisha vizuri. Hii shule walimu wana encourage watoto. Ukiwapata darasani mara kwa mara, mi huwatembelea na nikaona vile wanaendelea na walimu wao. Walimu hapa tuko na walimu wazuri sana.
Kwa upande wao, wasichana waliohitimu wametoa wito kwa wasichana wengine kujitolea kupata mafunzo hayo, wakisema wamesaidika katika kujiinua kimapato.
Nimesomea hapa Mikindani Beauty College hadi nimemaliza, hadi leo tuna graduate. Nimefurahia sana, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Madam ametusomesha kuanzia tunaanza na wenzangu, tulikuwa huko mtaani, hatuna kitu cha kufanya, akakuja akatusaidia, akatuchukua, akakuja akatusomesha, ametuempower, tunashukuru Mungu hadi sasa tuko kazi. Nashukuru. Nimependa pia, ningependa kuambia wasichana wenzangu wenye wako huko nje, wenye wanaona kama maisha yani kama vile imewafikia mwisho na hawana kazi ya kufanya, hawana watu wa kuendeleza.
I really want to thank our teachers for the effort they put into us, for the journey we've started with them. They've really helped us so much. Like for me, I'm doing a beauty. For me, I'm doing a beauty that involves pedicure, manicure, the massages, everything in beauty, facial, makeups, and it's really earning because you're going to do with it's the work of your hands.
Nilisomea course ya cosmetology and I'm now a cosmetologist, so I'm dealing with both beauty and hairdressing.
Nataka ku encourage my fellow guys that hii kozi ya nani, kozi ya beauty na hairdressing si eti ni mbaya na si eti haina pesa. Hii kozi iko na pesa. Hii kozi iko na pesa. Juu kila siku watu wanasongwa, kila siku watu wanatengenezwa makeup. So ukiambiwa usomee kozi ya hairdressing and beauty, useme eti mimi ndo nasomea hii peke yake.
Ali Vincent, Benvin TV.